Yusufu alijifanya mwenyewe kuwa toashi, aliishi maisha ya ubikira, aliishi maisha ya usafi wa moyo kwa ajili ya maslahi mapana zaidi ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunajifunza kwamba maisha ya ndoa yanawezekana hata kama hakuna tendo la ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niongeze sauti. Maisha ya ndoa yanawezekana hata kama hakuna tendo la ndoa. Ni tarehe 19 ya mwezi wa 3 ambapo Mama Kanisa anafanya sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria. Tunasherehekea sherehe ya Yosefu. Yosefu alikuwa na sifa nyingi. Miongoni mwa sifa ambazo Yosefu alikuwa nazo, alikuwa ni mtu mkimya lakini mwenye matendo makubwa. Alikuwa ni mtu mkimya. Na Yosefu ni baba wa familia, alikuwa ni mtu mkimya, lakini mtu wa matendo zaidi. Kumbe pia wote mliopo hapa ambao ni baba wa familia mbalimbali, basi jitahidi kuwa wakimya. Sipendi kuongea ongea sana. Tumsifu Yesu Kristo. Wa baba mnaitwa kuwa watu wa maneno machache, matendo mengi, kama Yosefu. Maneno machache, matendo mengi. Kwa hiyo kama wewe unajiona hapa wewe ndio mtu wa kuongea wa kwanza, unaongea ongea, unaongea unaongea kwa majirani, umbea fani yako, naibisha. Naibisha. Yosefu hakuwa hivyo. Yosefu alikuwa ni baba wa familia, lakini alikuwa ni mkimya. Tunaitwa tuweze kuwa wakimya. Ukimya ni dalili ya busara. Ukimya ni dalili ya nini? Ya busara. Tunaambiwa kwamba mtu yeyote kabla hajaongea, kabla hujaongea una akili. Lakini ukishaongea, mtu pengine alikuweka hapa, hamna lolote, mimi nidhani na akili, kumbe. Kwa hiyo baba wa familia, jitahidi usishushwe kiwango hicho. Wapendwa, si lazima uongee sana ili uwe mtakatifu. La pili tunalojifunza wapendwa katika Kristo ni utiifu kwa Mungu bila masharti. Utiifu kwa Mungu bila masharti. Yosefu alikubali kumchukua Maria licha ya kuwa na sintofahamu. Tasoma kwa wakati wako Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19 hadi 24. Yosefu kabla hajakaribiana na Maria aligundua kwamba Maria ana ujauzito ambao sio wa kwake. Akiwa mwanaume anayejitambua, akiwa mwanaume ambaye asiyependa kuaibisha watu. Yosefu akiwa mtu mwenye haki asipende kumwaibisha Maria, alikusudia kumwacha kimya kimya. Na baada ya kukusudia kumwacha kimya kimya, usiku akaambiwa katika ndoto, Yosefu, usisite kumchukua Mariamu kama mkeo, kwa maana ujauzito wake sio kwa mwanadamu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi Yosefu akakubali, akamchukua. Umeona? Alikubali kutii. Na tunasema Bikira Maria, si ndio? Maana yake Bikira Maria, maana yake ni kwamba ni Maria ambaye hajawahi kukutana na mwanaume. Hajawahi kukutana na nani? Na mwanaume. Kwa hiyo kumbe Yosefu maana yake alikaa pale kutunza ubikira wa Mama Maria. Ukimwona mwanaume yote anaongea ongea, mwanaume umepewa handbrake, piga handbrake, tulia, piga handbrake. Yusufu alipiga handbrake ya kuongea ongea. Kwa hiyo inatufundisha tuwe watii, tuwe watii, tuwe watii kwa neno la Mungu.
Yusufu alikuwa baba mlezi mwenye kuwajibika. Alimlinda mtoto Yesu na Maria, na alikubali kukimbilia Misri. Unajua kwamba Yesu sio mtoto wake wa kuzaa, si ndio? Alikimbilia naye Misri, akaenda mpaka Misri. Mimi nabaki hapa hapa. Lakini alivyokubali kumchukua Maria, akakubali kumlea mtoto. Wa baba mliokubali kuoa mwanamke ambaye mtoto sio wa kwako, kubali kumlea mtoto, mlee mtoto kwa upendo, yule ni mwanao. Tumsifu Yesu Kristo. Mlee mtoto kwa upendo. Ndio Yusufu alifanya hivyo. Anatufundisha kitu kizuri sana. Wapendwa katika Kristo, tunafundishwa kuwa baba mlezi. Mlezi si damu tu, lakini ni upendo na ulinzi wa kujitoa. Hapa wengi mmeoa mke, unakuta umekutana na mke, mke ana watoto wawili, wewe una watoto wawili, unaanza kupendelea watoto wako uliozaa wewe, unapeleka kusoma shule za St. Gari la Njano, St. Kidumu na Mfagio. Ukipenda mama, penda na watoto wake. Nyinyi mmenyoka, ninyi safi. Mimi nasema wale wengine wale. Lakini pia wamama pia nanyi pia mna neno lenu fulani. Kuna mkaka mmoja alienda kumuoa binti mwenye mtoto. Wakakubaliana kabisa kwamba hey, bwana hey, mimi ndio toka baba yake wa huyu. Sawa sawa. Wameenda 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 wameenda, yule binti mwenye mtoto yule baadaye bwana akaanza kuchepuka na waliozaa naye yule mtoto wa kwanza. Amechepuka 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 amechepuka. Anasema nilikuwa kwa baba yake. Kwa hiyo wewe kama wamekusitiri, wewe single mother wamekusitiri, wamekuoa, na wewe sitirika. Sitirika. Umeshaamua kama huyu baba huyu mtoto umemkabidhi kwa huyu, usikubali kusitirika. Yaani mtu amekuja na sasa, father, mimi nimejitoa, nimesomesha mtoto huyu wa kufikia, nimemlea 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 mpaka sasa kako chuo kikuu kameajiriwa. Alafu nashangaa tu mama yake hapa ameanza kumuelewa baba yake yule mtoto. Mimi wameamua kunitenga. Kweli jamani, kweli. Mtu ameamua kukuchukua kukusitiri, baadaye unamgeuka kweli. Kweli jamani, kweli. Maana wanaume wanakufa mapema jamani. Yule mwanaume analia machozi kabisa, analia machozi. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ni kama ina ukakasi, lakini muda mwingine ukibebwa, umebebwa, bebeka, bebeka, unasumbua watu, bebeka. Bebeka. Achana na masingo maza, pia kuna masingo father pia. Masingo father ndio majipu, majipu uchungu kabisa. Amefika pale, ameoa mwanamke, amemkuta yule mwanaume ana mtoto mkubwa. Baadaye yule mwanaume anasema mimi wewe nitakuvumilia tayari mtoto tunaye. Amekaa kaa pale, baadaye anaungana yule baba na mtoto wake, wanaanza kumnyanyasa huyu mama. Anaungana baba na mtoto wake, wanaenda kwa mama wa zamani yule. Hivi wewe single father, wewe ukoje wewe? Wewe ukoje wewe? Jirekebishe. Mtu amekubali kukubeba, amekubali kukusitiri, sitirika. Sitirika. Wapendwa katika Kristo, Yusufu ni mfano wa kazi na uaminifu. Alikuwa seremala mfanyakazi. Alikuwa seremala mfanyakazi. Fanya kazi vizuri, analisha familia yake. Fanya kazi vizuri sana. Sasa sijui maseremala wa leo, sijui mna uaminifu kweli? Fundi seremala wa leo. Yaani tumsifu Yesu Kristo. Kimsingi kila fundi duniani kimsingi kabla ya kufanya kazi ana akili. Kila fundi kabla ya kazi ana akili. Lakini akishaanza kufanya kazi anagundua tikiti maji bovu tu hili. Tikiti maji tu hili. Wapendwa, tujifunze kwa Yusufu. Yusufu alikuwa fundi seremala mwaminifu. Hivi mafundi seremala leo ni waaminifu?
Atakwambia huu ubao huu umenyoka, hii meza tumeweka ubao umenyoka, tumeweka surplus, alafu tena ubao ni mkavu, hata hivyo tumeweka gundi ya maji, gundi ya maji gundi ya moto haiachii. Unakaa na limeza mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu na limeza limekaa hivi. Ndio Yusufu alikuwa hivi. Yusufu muombezi wa mafundi. Basi mafundi muwe waaminifu. Muwe waaminifu mafundi. Tenza kitu kiwe kimenyoka, sema bwana ubao huu ni mbichi, ubao huu ni mkavu. Basi sio kudanganya danganya watu. Sio nagomba, mimi nafafanua tu. Mjifunze kwa Yusufu. Yusufu hakuwa na vipengele. Yusufu alikuwa na imani katika changamoto. Unajua imani yako wewe haitaonekana wakati wa raha kama saizi, eti hamna shida yoyote ile. Hapo hata hapo haionyeshi lolote ile. Unapokuwa katika crisis, katika changamoto, pale ndio imani yako inaonekana. Mimi sio Mkristo bwana. Utaonesha utimamu wako katika imani pale unapotetea imani yako. Kama uamini hilo, nenda Nigeria. Wakristo wanauawa. Na wanasema kweli mimi ni Mkristo. Ukitaka kuniua niue, mimi nitabaki kuwa Mkristo. Nataka kuwa Mkristo. Nenda nchi za Irani kule, Iraki, nchi za mashariki ya mbali. Kwanza mimi ni Mkristo. Wewe ukitaka kuniua niue tu. Sasa very unfortunate, Wakristo wa Tanzania. Wakristo wa Tanzania wamejaa uchawa, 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 tena masosoro. Masosoro kabisa. Uongo, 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 kulitega kanisa, kulizushia kanisa. Hey. Nyinyi vipi nyinyi? Hivi kama Yesu akifika leo jamani, atasema kwamba jamani, hivi kuna imani kweli ya Kikristo hapa kweli? Yaani tumejaa uchawa, uchawa, masosoro. Tusimamie ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimamie kweli. Yusufu alikuwa mfano wa uaminifu. Alikaa kwenye ndoa miaka yote bila kutumia ndoa. Na hatukusikia kama Yusufu ana kamchepuko sehemu fulani, hatujasikia hivyo. Biblia ingeandika. Alisema basi mimi nimewekwa hapa kuwa mtulivu, kuto kurukaruka, kutulia. Sasa wewe leo hii unasikia mke wako anaumwa kansa, saratani ya shingo ya kizazi, hawezi tena. Wewe baba wewe. Bwana, wewe siwezi, wewe siwezi. Mwenzako ampata tatizo, vumilia. Fuata mfano wa Yusufu. Fuata mfano wa Yusufu. Fanyeni kazi. Laza, asante sana. Mjitahidi kuwa waaminifu. Sawa jamani? Muda mwingine pia mafundi, unaweza kuona fundi fulani ni mtaalamu. Fundi akishakuwa mtaalamu unaona kaanza kunata. Kananata. Fundi na shida hii. Anakupiga kaenda kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa, mtondogoo. Ukiwa ni fundi mzuri usianze kunatanata. Usianze kunatanata, usianze kulinga. Usianze kujiinua. Usianze kujimwamba faya. Najua wanaotuulia magari yetu haya. Wanaotuulia magari ni mafundi. Unaona tuanze magari ni mafundi. Wenye magari taniunga mkono. Unapiga gari lako garage safi, gari umeliosha. Wamepaka paka pale masizi, maoili oili sijui. Wewe fundi wewe una akili? Umeambia tensia uchafue hata kama umetengeneza. Fundi mwenye maadili analiosha gari vizuri. Osha gari vizuri. Umeenda pale kutengeneza gari lako, mambo yanahusiana na engine. Fundi anavuruga AC, anavuruga AC, anavuruga muziki, madam gari litembee. Umeenda pale gari lako lina shida ya bodi. Fundi anavuruga mifumo mingine ya umeme. Mafundi kujenga. Mafundi kujenga. Ole wenu. Umeenda sehemu Yaani mafundi wanadharau mafundi. Unashangaa umeenda sehemu, mwenye nyumba ile alipokuwa anajenga ile nyumba ile, alitoboa kuta zile, akapitisha mabomba ya nyaya za umeme, akapitisha pia mabomba ya nyaya, mabomba ya maji, si ndio? Sasa baadaye pale anapofika fundi bomba, unaona anakatakata nyaya za mwenzake, anakatakata nyaya za mwenzake, kama hii ndio ya kwanza duniani. Jali kazi za mwenzako fundi bomba. Jali kazi za mwenzako. Mnamuingizia gharama bure tu mwenye nyumba. Haya, anafika baadaye mfano fundi umeme anavuruga mfumo wa maji. Hapana, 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 hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Yusufu angekuwa anafanya kazi ya useremala leo hii, angekuwa seremala maarufu sana ambaye angekuwa mwaminifu. Kumbe basi mafundi wote mnaitwa kuwa waaminifu. Tunaitwa kuwa wakimya, kuwa wakimya, kusikiliza sauti ya Mungu. Kusikiliza sauti ya nani? Ya Mungu. Neno la msingi tujifunze kwa Yusufu. Mtii, mnyenyekevu, mkimya, si mchepukaji, si mtu wa kumbwela mbwela. Yuko pamoja na Maria kumtafuta mtoto Yesu mpaka Yerusalemu. Hajasema kwanza toto la kwako mimi sio la kwangu. Ameenda kumfuata kule. Na mpaka leo hii Yusufu yuko mbinguni. Tena yuko kule kule mbinguni kabisa. Yuko na Yesu na Maria, wana kungojea nawe pia kukuombea ili uweze kuishi vizuri katika familia yako. Tumsifu Yesu Kristo.